Wakili na mmiliki wa gazeti la MSETO Fulgence Massawe amesema mteja wake ameamua kurudi Mahakama ya Afrika Mashariki ili kuiomba ishinikize serikali ya Tanzania kulirudisha gazeti la MSETO kuchapishwa tena baada ya mahakama hiyo kutoa hukumu Juni 21 mwaka huu kuitaka serikali ya Tanzania kuliruhusu gazeti hilo kuchapishwa, lakini bado halijapata ruhusa hiyo. Wakili Massawe ametoa kauli hiyo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuweka bayana kuwa wamekuwa wakisubiri serikali kutekeleza uamuzi huo wa mahakama.
Serikali imetakiwa ichukue hatua stahiki ili kulinda mkataba wa Afrika Mashariki na kulirudisha gazeti la MSETO hewani. Kwa mpaka sasa hakuna hatua zilizochukuliwa na serikali mbali na kutoa notice ya nia ya kukata rufaa. Lakini notice tumeipata Ijumaa, lakini kanuni zinazoendesha ile mahakama zinasema notice au rufaa haizuii utekelezaji wa maamuzi. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi baada ya kuona kwamba serikali kwa kutoa notice inaelekea haina nia nzuri ya kutekeleza maamuzi haya. Maana gazeti lilifungiwa kwa miaka mitatu, ina maana miaka mitatu toka 2016 ni mpaka 2019 gazeti halitakiwa kuwa hewani. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa hivi ni kurudi mahakamani kuomba utekelezaji wa maamuzi ya mahakama.
Kufuatia kauli hiyo ya wakili wa miliki wa gazeti la MSETO, tumezungumza kwa simu na msemaji wa serikali Daktari Hassan Abbas juu ya hatua zilizochukuliwa na serikali baada ya kuipata hukumu hiyo.
Kwanza tunaifahamu hiyo hukumu na mimi binafsi nimeisoma neno kwa neno na nimeielewa inataka nini, lakini kwa sababu kuna hiyo dhana kwamba serikali haijaitekeleza, labda niseme mambo makubwa mawili. La kwanza ni kwamba katika ile hukumu au taratibu za kisheria ni kwamba serikali pia imepewa haki ya kukata rufaa na tumeshakata rufaa hiyo, tumeiwasilisha mahakamani, na kwa taratibu za kimahakama wao kama upande wa pili nafikiri watajulishwa. Kwa hiyo nadhani hawakuwa na taarifa hiyo. Lakini la pili, mahakama ilitoa hukumu yake, na ukisoma ile hukumu kwenye kifungu D au kipengele D cha ile hukumu ilikuwa inasema wazi kwamba mahakama ni kweli kwamba ilitengua uamuzi wa waziri wakati huo ulifungia gazeti la MSETO, lakini katika mambo ambayo mahakama ilihukumu kwenye kipengele D ilisisitiza kwamba pamoja na kwamba mahakama imetengua, yaani tunachukulia kwamba kusingekuwa na rufaa, bado wamiliki wa gazeti hilo wanapaswa kufuata sheria za ndani ya nchi. Sasa kama unavyofahamu, Tanzania sisi tayari tunayo sheria mpya ya huduma za habari, na ukisoma kwenye kifungu cha 8 cha sheria hiyo kinasisitiza kwamba hakuna gazeti au jarida nchini litachapishwa bila kupewa leseni ya magazeti. Kwa unachosisitiza ni kwamba hata kama kungekuwa hakuna rufaa ambayo serikali imekata, bado wamiliki wa hilo gazeti walipaswa kuja sasa kuomba au kufuata taratibu za leseni kama zilivyoelezwa kwenye kifungu cha 8 cha sheria ya huduma za habari.